Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika. Ingekuwa tuko vitani, tungesema wanaenda JKT, JWTZ, magereza, wale ambao wako trained kwenye masuala ya kivita. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye jambo la kimpira, kila Mtanzania anatakiwa kushiriki kwenye jambo hili. Hakuna shabiki expert, hakuna shabiki mzoefu, hakuna shabiki aliyekuwa bora zaidi ya mwingine. As long as wewe ni Mtanzania, jambo la kesho linakuhusu kwa 100%. Kwenye hatua ya makundi hatujafanya vizuri sana kwenye eneo la majukwani. Hili lazima tuelezane vizuri. Timu imefanya vizuri kiwanjani, lakini kwenye majukwaa hatujafanya vizuri sana. Hatujafanya vizuri sana kwa sababu Watanzania hatujatimiza wajibu wetu kwa 100%. Aidha tulikuwa tunaona uvivu, aidha tulikuwa tunategeana, ama tulikuwa hatuna uhakika na timu yetu. Lakini tayari timu yetu imeshatuonesha ya kwamba wana ubora usiomithilika safari hii. Sasa twendeni tukawaunge mkono. Hii michuano ya CHAN ni michuano ambayo sisi iko level yetu kabisa.
Kaka, hivi unaongea au unaimba?
Naongea.
Ah. Naona unatiririka hivi.
Naongea. Alafu katibu ungenilinda.
Naongeza ulinzi.
Aniache nimwagike.
Kakosekana stukizi tu. Ungepata kitu. Tukajisikilize vizuri.
Sawa. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, jambo la kesho ni jambo la umuhimu mno. Tangu tumeanza kushiriki hii michuano ya CHAN hatujawahi kufikia hatua hii ambayo tumefikia safari hii. Na sio tu kwa sababu, unajua ukiwaangalia wenzetu, kwa mfano ukiwaangalia Kenya, ukiwaangalia na Uganda, wanacheza kwa morali, yani mzuka ndio unawasukuma wanapata yale matokeo. Lakini Tanzania tunavyocheza, unaona kabisa kuna ubora ndani yake. Unaona kabisa vijana hawajapania, wanacheza kwa ufundi. Mali inaanzia kwa Yakubu inafika kwa Mzize, yani kitaalam unaona mpira unatembea kwenye njia zake. Sasa sisi tuna timu bora kweli kweli kwenye hii michuano ya CHAN. Hapa tulipofikia kwenye hatua ya robo finali ni padogo mno kufikia hatua ya mwisho ya finali na hatimaye kuchukua kombe lenyewe. Huwezi kujua CHAN itakayofuata tutakuwa na timu ya aina gani. Wakati mwingine ubora huwa haujirudii mpaka tuje tujipate tena baada ya miaka mingine ndio tunaweza tukafikia hatua kama hii. Kwa hiyo CHAN hii ambayo mpaka sasa tumeshaikamata, twende tukaimalizie hii safari vizuri. Kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mpinzani wetu Morocco, twendeni tukamuoneshe kwamba sisi ni taifa la Tanzania, sisi ni taifa la soka. Inawezekana sana kama kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo kuelekea kwenye mechi hii.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.